Asanti Bwana kwa neema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asanti Bwana, mwambie tu Bwana, tuombe ibada ya siku ya leo ya kwamba Mungu atapatikana, uwepo wake utakuwa mahala hapa. Baba, tunaalika nguvu zako, tunaalika Roho wako Mtakatifu akatembee, nguvu za Roho Mtakatifu zipatikane mahala hapa. Bwana, tembea katika jina la Yesu. Bwana, natakasa hii nyumba na damu ya Yesu Kristo. Natangaza vyote vilivyo katika nyumba hii Bwana vikatakasike katika jina la Yesu. Baba, natangazia hata hii spika yetu siku ya leo itafanya kazi kadiri ya mapenzi ya Bwana. Maroho na mapepo zote na nguvu za giza zinazopinga neno la Bwana tunakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nguvu zote za ibilisi Baba zitakazojaribu kuinuka na kuzuia hata kuhubiri na kufunza neno lako Baba, ninakatangaza zikashindwe katika jina la Yesu. Baba, neema yako itembee mahala hapa, uwepo wako uwe mahala hapa Bwana, ushindi wako upatikane mahala hapa Bwana. Hasa ni kwa wapendwa hao ambao tayari wamefika, na waweka mikononi mwako Jehova, na watakasa na kuwabarikisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, neema ya Kristo na damu ya Kristo ikatakase maisha yao, uwepo wako Bwana ikawashikilie, nguvu zako zikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, ni asante kwa sababu ya wale ambao wanakuja Baba, wale walio njiani Bwana tunaweka kwa mikono yako, wale wanasafiri kwa magari, wale wanasafiri kwa miguu Jehova, yeyote yule anayekusudia kuingia ibada ya leo Baba, nawainua mikononi mwako Jehova, nikiomba neema yako ikawashike Bwana, uwepo wako kawe na wao Jehova, harakisha nyayo za miguu yao Mfalme, wakaweze kuungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, zaidi ya yote Jehova, tunaweka ibada ya leo kwa mikono yako Jehova. Tunatangaza Bwana kuabudu na sifa, hata maombezi ya asubuhi ya leo Jehova, ninaipeana mikononi mwako Jehova. Tunapoliitia jina lako, tunapoliabudu jina lako, tunapotangaza uwepo wako Baba, ninaomba neema ya Bwana ikashuke mahala hapa. Ambia Bwana tu jambo, usinyamaze, mwambie Bwana ni asante. Ambia Bwana leo nikuone. Ambia leo Bwana ututembelee. Ambia leo Bwana tupatikane miongoni mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana. Uwepo wako kawe mahala hapa Bwana, nguvu zako zikawe mahala hapa Bwana, ushindi wako kawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninatangaza neema yako Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninatangaza uwepo wa Bwana ukapatikane mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu za Bwana zikatembee miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninaomba Baba, tembelea maisha yetu. Ninaomba Baba, inua maisha yetu. Ninaomba Bwana, tembelea maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asubuhi ya leo ni Jumapili ya familia. Ombea familia yenyu, ombea watu wenyu asubuhi ya leo, ombea wazazi wako, ambia Bwana wabariki, ambia Bwana watembelee, ambia neema ya Bwana ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninaombea watoto wetu, ninaombea dada zangu, naombea ndugu zangu Jehova, naombea mama yangu asubuhi ya leo. Chukua tu muda wako, ombea familia yenyu, ambia Bwana tembelea familia yetu, Bwana inua familia yetu, Bwana onekania familia yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Naombea amani Jehova kwa familia, naomba amani katika familia zetu, amani katika ndoa zetu, amani katika maisha yetu Bwana. Amani yako ikatawale Baba mawazo na fikira zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wazazi wetu wanapotoka, wanapoenda kutafuta Baba, Bwana wakapate jambo katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunatangaza uzima, tunatangaza uhai, tunatangaza neema ya Bwana, tunatangaza mkono wa Jehova ikalinde wazazi wetu Baba, asubuhi na mapema wanapotoka, hata jioni wanaporudi Bwana. Tunatangaza baraka kwa wazazi katika jina la Yesu Baba. Tunaombea watoto wetu pia Baba, tunawafunika na damu ya Yesu. Tunatangaza neema yako Baba ikafinike watoto wetu, mkono wako wa nguvu Jehova ikashikilie watoto wetu Baba, tunapowatuma.
Mashuleni, tunapowatuma Bwana kwenda makazini, Bwana watoto wetu wakalindwe, damu ya Yesu Kristo ikalinde watoto wetu katika jina la Yesu. Maroho ambazo zinafuata watoto Baba tunaziangusha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza Bwana zinazoweza jaribu kuinuka kinyume na watoto wetu Baba, kinyume na familia zetu Jehova, tunazikataa katika jina la Yesu. Bwana, zaidi ya yote Baba, tunaomba mfalme wa ajabu ukalete amani kwa familia zetu. Tunaomba Baba ukalete ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Baba, chochote ambacho kinaweza inuka na familia Baba, tunakataa maneno ambayo yalineno Jehova katika familia zetu, maneno yaliyo neno Jehova kinyume na familia zetu Bwana, asubuhi ya leo Jehova tunaziharibu, tunazikosesha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakosesha nguvu kila roho, maneno yaliyotabiriwa Bwana kinyume na maisha yetu Bwana, kinyume na watoto wetu Baba, kinyume na maendeleo ya wandugu zetu, dada zetu Baba, tunakosesha nguvu hayo maneno katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asubuhi ya leo Jehova, tunasimamisha neno ya kwamba kila pando Bwana ambayo hujapanda katika familia zetu Baba, tunazing'oa katika jina la Yesu. Baba, magonjwa ambayo haukupanda ndani ya familia zetu Baba, tunang'oa hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo katana na magonjwa, magonjwa ya familia tunakataa, magonjwa ya kiukoo tunakataa. Tangaza maisha ya kiukoo, magonjwa inafuata familia, magonjwa ya saratani, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, leo tunakataa hayo magonjwa katika jina la Yesu. Tangaza magonjwa yote yameshindwa juu ya maisha yetu. Tangaza magonjwa yameshindwa katika jina la Yesu. Omba afya ndani ya familia, magonjwa ya kututatiza, magonjwa ya kukula pesa zetu, magonjwa ya kufanya tunakuwa na bills katika mahospitali. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunakatana nayo magonjwa, tunavunja roho ya magonjwa katika familia Jehova. Laana ya magonjwa Baba tunaivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Laana za magonjwa ya kifua Baba tunakataa kila laana ya magonjwa ya kifua katika jina la Yesu. Magonjwa yanaletwa na baridi Baba tunakataa hiyo magonjwa yote asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Angalia familia yenyu, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa ndani ya familia. Asubuhi ya leo kila moja sema, Baba, ninakataa magonjwa, roho ya magonjwa kwa familia ninakataa Baba, katika jina la Yesu. Bwana, kama vile maandiko inasema, hakuna silaha yoyote ambayo itainuliwa kinyume chetu ambayo itafaulu Jehova. Baba, asubuhi ya leo ninasimama kwenye pengo katikati ya familia zetu na ninatangaza Baba, silaha ya magonjwa haitafaulu Jehova. Silaha ya kuleta magonjwa ninakataa Baba, katika jina la Yesu. Magonjwa ya ujana Baba ninakataa ndani ya familia. Magonjwa aina yoyote Baba ninakataa ndani ya familia. Hatutagonjeka Baba. Oh Jehova, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya aina yoyote ninakataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninavunja kila aina ya roho ya shetani ambayo inaweza inuka kinyume na familia zetu Baba, ninaharibu hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Baba, ninakataa laana ya mikono, ninakataa kataa roho ya umasikini. Ambia Bwana, familia yetu hatutamalizia na umasikini. Leo ni Jumapili ya familia, ombelea familia yenyu, ombea wazazi wako, ombea watoto wenyu, ombea dada zako na ndugu zako. Sema Baba, katika jina la Yesu, Nguvu za umasikini aina yoyote ambaye inaweza kalia familia, tunakataa Jehova, katika jina la Yesu. Inatangaza familia zetu hatutakuwa na umasikini katika jina la Yesu. Roho ya kulemewa na madeni, roho ya mashida kwa familia, ninakataa kwa jina la Yesu. Pepo yoyote Jehova inayeweza kuharibu kazi kwa mikono ya dada zangu, kwa mikono ya ndugu zangu, ninakatana na hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, kama mtumishi wako, kama vile umeniinua Jehova, natangaza dada zangu wa kazi ya mikono yao itabarikiwa Jehova. Ninatangaza ndugu zangu, kazi ya mikono yao itabarikiwa Bwana. Naombea familia yetu, wacha baraka zako zikafike kwa maisha yetu. Inainuka na roho ya umasikini kwa familia katika jina la Yesu. Ambie Bwana tukata, ambie Bwana tunakataa roho ya umasikini ndani ya familia, hati ya kwamba familia inakuwa hakuna mtu anaweza saidia wengine, hakuna mtu anaweza saidia watoto wa wengine kwa sababu ya umasikini. Ninakataa hiyo roho ya umasikini katika jina la Yesu. Ninavunja kila laana, kila maneno yaliyonenwa ya kufunga, ya kuleta umasikini ndani ya familia zetu, ninakataa kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza wacha watoto wetu wabarikiwe, wacha watoto wetu wanawiri, wacha watoto wetu wapate kazi nzuri. Nakataa kazi za chini, nakataa kazi za pesa ndogo, nakataa watoto wetu Bwana kuhangaika kwa mitaa katika jina la Yesu. Baba, naitisha utajiri. Wewe ndiye Jehova ambaye umesema kwa maandiko Bwana, unabariki watu wako, fedha na dhahabu ni zako Jehova. Asubuhi ya leo Jehova, ninatangaza baraka katika familia yetu Jehova, ninatangaza baraka katika nyumba yetu Jehova, ninatangaza baraka kule ambako nimeoa, ninatangaza baraka kule ambako Jehova nilizaliwa, ninatangaza mchanga ya kule Bwana nimetoka, ikabarikiwe Bwana. Kila roho ya shetani ya kunyang'anya watu baraka, ya kunyang'anya watu maendeleo, ya kufanya watu maisha haiwezi kaendelea, ninaivunja sasa katika jina la Yesu. Pepo yoyote Bwana, agano yoyote iliyowekwa katika familia yetu hata kabla sijazaliwa, ninasimama kwa neema, ninavunja hiyo agano katika jina la Yesu. Agano yoyote Bwana ambaye ilisema Jehova hakuna mazuri itaingia ndani ya boma yetu Jehova, ninasimama asubuhi ya leo, ninavunja Baba katika jina la Yesu. Agano yoyote Bwana iliyosema tutawaiendelea, ninavunja hiyo agano katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza wacha familia zetu zibarikiwe, wacha familia zetu zibarikiwe, wacha watoto wetu wabarikiwe katika jina la Yesu. Bwana, asubuhi ya leo popote walipo Jehova, ninafungua maisha yao, ninafungua nyota zao, ninafungua baraka zako kwa mikono yao Jehova, katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo Baba, ninabarikisha watu wetu Baba, wale ambao wako shuleni Bwana, naomba akili zao yakafunguke Bwana, watoto wetu wakasome Bwana, watoto wale nimezaa natangaza watasoma Bwana, familia yetu Jehova, watoto wao watasoma Bwana. Roho ya kuzuia masomo ndani ya familia Baba, ninaikataa Bwana katika jina la Yesu. Roho ya kuleta ujinga, roho ya kufanya watoto wasipende masomo, roho ya kufanya watoto wasitie bidii kwa masomo, ninainuka kinyume nayo, ninaikataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, natangazia watoto wangu, natangaza neema na kibali cha masomo ikafike juu ya maisha yao. Kama mzazi Baba, ninanena baraka juu ya watoto wangu Bwana, ninanena baraka, watoto wetu wakasome, watoto wetu wakanawiri, watoto wetu wakapanuke katika jina la Yesu. Kama uko hapa asubuhi ya leo, ombea watoto wako, ambia Bwana, bariki watoto wangu Baba, naombea maisha mazuri, nawaombea baraka Baba, nawaombea fanaka maishani. Natangaza Jehova, watoto wangu hawatateseka.
Watoto wangu watakopa, watoto wangu wataibika katika jina la Yesu. Bwana, asubuhi ya leo ninakataa aibu ya familia katika jina la Yesu. Kila nguvu za kuleta aibu ndani ya familia Jehova ninaikataa katika jina la Yesu. Roho ya kufanya familia inakuwa na aibu Jehova, ninaondoa hiyo aibu ndani ya familia yetu Jehova, katika jina la Yesu. Ewe Jehova Mungu mwenye nguvu, ambaye unaweza ukaondoa aibu, Bwana tuondolee aibu. Bwana tumechekwa Baba tukiwa wadogo Jehova, tumechekwa Baba nikiwa kijana, tumechekwa Bwana, lakini siku ya leo ninatangaza Baba, hatutachekwa tena katika jina la Yesu. Ninaombea familia Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba amani katika familia yetu. Oh Jehova, leta amani Jehova. Wacha ndugu zangu, dada zangu Jehova, wakajua amani ya asubuhi ya leo. Wacha hata ndoa yangu na familia yangu Jehova, tukajua amani Jehova. Roho ya mvutano Jehova, roho ya migogoro Jehova, roho ya kukosa amani Jehova katika familia ninakataa katika jina la Yesu. Baba, natabiri amani. Oh Jehova, amani yako ikatawale katika jina la Yesu. Bwana, leta amani Jehova. Oh, ambia Bwana lete amani. Uko na ndugu zako, dada zako, uko na familia kule umetoka. Ambia Bwana lete amani. Ambia Bwana wape amani. Ambia Bwana lete utulivu katika familia yenyu. Bwana, tunakuaminia familia. Oh, Jumapili ya leo Jehova, tumeita Jumapili ya kusimama na familia, tumeita Jumapili ya maombi ya familia. Bwana, tunakumbuka watu wetu. Bwana, tunakumbuka familia zetu. Bwana, linda familia zetu. Bwana, linda familia zetu. Bwana, ukawatende mema Bwana. Bwana, leta amani Jehova. Wale wanavutania mashamba, wale wanavutania mali za dunia, wale wanavutania urithi Baba, natangaza leta amani ndani ya familia Jehova. Wale ambao hawezi wakasemezana kwa sababu ya hiki na kile Bwana, asubuhi ya leo Jehova, ninatangaza leta amani kwa familia ambazo zina amani, familia ambazo kuna migogoro. Bwana, leta amani Jehova. Naombea watu wetu Baba, naombea wale tumeoa kule nimeoa Jehova, naombea wale ambao Jehova tunashikanishwa na wao, wacha wakapate amani katika familia zao Jehova, wacha wakaleta upendo Bwana katika hizo familia Jehova, wacha wajue amani Jehova. Nimesimamisha ombi mbele zako kwa sababu ya familia Bwana, wacha tukasikie shuhuda ya yale unatenda katika familia, wacha tukasikie shuhuda Bwana ya vile umeinua familia zetu, wacha tukasikie shuhuda Bwana ya vile umeponya watu wetu Baba, katika jina la Yesu. Bwana, mwaka wa 2026 mwezi wa Februari Jehova, nimekataa kila ngome ya shetani. Asubuhi ya leo nataka tukatae roho ya kifo katika familia. Ambia Bwana, mwaka huu watu wetu wataishi katika jina la Yesu. Tangaza uzima kwa familia zenyu asubuhi ya leo. Tangazia familia yenyu uzima, tangaza uzima, tangaza uzima, tangaza uzima Baba, asubuhi ya leo Jehova, kila shimo ambayo imechimbwa ambayo inangojea kaburi katika mwaka huu Jehova, ninaziba hayo makaburi katika jina la Yesu. Baba, ninasimama katika familia yetu Baba, ninafunga milango ya vifo katika familia Jehova, katika jina la Yesu. Roho ya maombolezo, roho ya mazishi Jehova, ninakataa katika jina la Yesu. Natangazia wazazi wetu wataishi Jehova, natangazia dada zetu wataishi Jehova, natangazia watu wetu wataishi Jehova, katika jina la Yesu. Kila mshkuki Bwana na mishale ya adui ya Ibilisi Bwana ambaye inaweza kuwa inalenga nao Jehova watu wetu katika mwaka huu Jehova, na katika mwezi wa pili Baba, ninakatana na hiyo roho ya kifo katika jina la Yesu. Ninaandika neno lako Bwana, kitabu chako Bwana, 118 Jehova na mstari wa 17 inaosema wataishi Bwana. Tangaza asubuhi ya leo, fungua kinywa chako, tangaza wataishi, tangaza wataishi, tangaza uzima, tangaza tutaishi, tangaza mwaka huu Jehova, hakuna mazishi nitaenda Jehova. Ninakataa mazishi, ninakataa kifo, ninakataa kifo katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangazia baba mkwe wangu, I declare ataishi. Natangazia mama yangu, natangaza ataishi. Natangazia dada zangu, natangaza wataishi. Natangazia ndugu zangu, natangaza wataishi. Natangazia wakwe wangu wote, natangaza wataishi. I declare life. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. I declare life in the name of Jesus Christ. Bwana, chochote ambacho kimerushwa katika anga kinangojea Bwana kuleta kifo kwa boma yetu, Baba, ninakiangamiza, ninakiondoa katika jina la Yesu. Kila wimbi ya maombolezo, kila wimbi ya mavifo, Baba, ninaiondoa, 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 ninaiondoa katika jina la Yesu. I declare life. Asubuhi ya leo tunaombea familia zetu, tunatangaza Bwana, hatutazika mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana, mwezi wa pili Baba, ninatangaza uzima Bwana, kama vile Bwana umelinda watu wetu, umelinda watoto wetu Bwana, umelinda wake wetu, umelinda waume wetu Jehova, umetulinda na mabaya. Natangaza Jehova, mwaka huu unatulinda na mabaya, unatulinda na mishale na mikuki yote Bwana itakainuliwa kinyume chetu Bwana, unatuweka mbali nazo katika jina la Yesu. Nasikia tuombe tu pia kwa sababu ya kanisa. Najua tuko na washirika watakuja, tuko na wandugu na wadada, na sisi ni familia. Tangaza baraka kwa washirika wa kanisa hii kama familia, tangaza baraka, tangaza baraka. Washirika wetu mwaka huu wabarikiwe. Wale ambao wanafanya makazi, natangaza kazi zao zibarikiwe. Wale wanafanya biashara, biashara zao zibarikiwe. Wale hawana kazi, Jehova, ninaomba mwaka huu wakapate makazi katika jina la Yesu. Wale ambayo wana biashara, wanatamani biashara Bwana, natamani washirika wa kanisa hili wakabarikiwe Jehova, wanapoingia na kutoka, wanapoenda na kurudi Jehova, baraka za nyuma madhabahu haya ikawafuate Jehova. Natangaza baraka kwa manyumba zao Jehova, natangaza amani kwa familia zao Jehova, natangaza ushindi kwa familia zao Jehova. I declare our families are blessed, oh Jehovah God. Kama vile Baba tunajua ya kwamba wewe ndio mwanzilishi wa familia na kanisa inaanza nyumbani. Ah, Jehova, asubuhi ya leo natangaza familia zetu zitakuwa imara Bwana, natangaza ndoa zetu zitakuwa imara Jehova, natangaza watoto wetu watakuwa imara Jehova, katika jina la Yesu. I declare the blessing familia za kanisa yetu Bwana, ukaibariki Jehova. Tunatangaza uzima na uhai hata juu ya washirika wetu Baba, tumewafunika na damu yako Jehova. Yote ambaye tayari umeleta Bwana, na hata wale utaleta Jehova, wafanyike sehemu ya kanisa hili Jehova. Tunatangaza uzima, tunatangaza wataishi, tunatangaza maisha marefu, tunatangaza baraka na ulinzi wa Jehova Bwana. Tunatangaza hakuna ajali ya barabara itatunyang'anya watoto, hakuna ajali ya barabara itatunyang'anya waume na wake, hakuna ajali ya barabara itatunyang'anya ndugu zetu, dada zetu. Baba, tunatangaza asubuhi ya leo hakuna magonjwa Baba itatunyang'anya waume wetu katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa Jehova itatunyang'anya wake wetu katika jina la Yesu. Tunatangaza hakuna magonjwa itatunyang'anya watoto wetu katika jina la Yesu. Bwana, kama vile umesema Tuweka mbali na mabaya, na hakuna mabaya itaingia kwa boma yetu. Baba, magonjwa ya kansa tunakataa katika jina la Yesu. Magonjwa ya TB Jehova tunakataa katika jina la Yesu. Magonjwa ya vifua Jehova tunakataa katika jina la Yesu. Magonjwa ya moyo Jehova tunakataa. Watu wetu Jehova watagonjeka in the name of Jesus Christ. Watu wetu Baba watagonjeka. Ninakataa bills za hospitali kwa hii mwaka Jehova, katika mwezi wa pili Jehova, nakataa kuna bills za kutuwaka, za kutunyang'anya pesa tukienda kwa mahospitali. Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Tunatangaza afya katika jina la Yesu. I declare health, oh God, ni sehemu ya watoto wangu. Natangaza afya Jehova ni sehemu ya mke wangu. Natangaza afya Jehova ni sehemu ya dada zangu. Natangaza afya Jehova ni sehemu ya ndugu zangu. Natangaza afya Jehova ni sehemu ya wazazi wangu. Natangaza afya nzuri Jehova ni sehemu ya washirika wote ambaye watakuja kwa hii kanisa katika jina la Yesu. I declare health is our portion, Jehovah God, in the name of Jesus Christ. Baba, asubuhi ya leo Jehova, ninakataa kuna laana itatufuata Jehova. Inuka na mbele za Bwana, katana na laana zote katika jina la Yesu. Baba, natangaza madhabahu haya itakuwa ni madhabahu ya kuvunja laana katika jina la Yesu. Laana za kifamilia, laana za kiukoo, laana za kule tumeoa na kule tumeolewa. Jehova, tunasimama kwa madhabahu haya, tunavunja hizo laana katika jina la Yesu. We are breaking every curse katika jina la Yesu. Laana ambazo zilitoka kwa mababu zetu Jehova, tunatangaza hizo laana hazitakalia maisha yetu, haitakalia watoto wetu katika jina la Yesu. Nataka utangaze laana haitafuata maisha yangu katika jina la Yesu. Laana ya kuhangaika, laana ya kukosa kazi, laana ya kukataliwa, laana ya mahangaiko Jehova, ninaikataa katika jina la Yesu. Laana yeyote Baba ambaye inafuata damu ninaikataa na ninaivunja Jehova, maana tangia leo Jehova nimebeba damu ya Yesu. Jehova, damu ya Yesu inayotiririka kwa maisha yetu, inayotiririka maishani mwangu Baba, ikavunje kila laana katika jina la Yesu. Baba, natangaza watoto wale ambao umenibariki nao Jehova, kuanzia kwa wa kwanza hadi kwa mwisho, I declare hakuna laana itavuka iwafikie katika jina la Yesu. Baba, naombea watoto hawa watakuwa wabarikiwa katika jina la Yesu. Kile kilishinda wengine hakitashinda watoto wangu, kile kilizuia wengine hakitazuia watoto wangu, kile kilizuia wengine wakose kuinuka Baba, ninatangaza Bwana hakitazuia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nainua hilo ombi Jehova, hata juu ya washirika wa kanisa hili, wale watajiunga nasi, wale wamejiunga nasi Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna laana yoyote itakalia maisha yao. Wale watajiunga nasi Bwana, wakiwa wanafuatwa na laana na familia Jehova, hiyo laana Bwana ivunjike katika jina la Yesu. Watakaojiunga nasi Bwana wanafuatwa na laana za mababu, tunatangaza Jehova, wanapojiunga nasi hizo laana zivunjike katika jina la Yesu. Natangaza madhabahu haya ya Mukuru kwa Reuben Jehova, ni madhabahu Jehova itavunja laana katika jina la Yesu. Hii madhabahu Jehova itavunja nguvu za giza katika jina la Yesu. Natangaza madhabahu haya itavunja laana za kiukoo katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, tunaweka yote mikononi mwako Bwana, tembea, tenda mema katika jina la Yesu. Katika hiyo maombi sasa, tangaza hizi baraka, tangaza watoto wangu wamebarikiwa, tangaza nimebarikiwa, tangaza jamii yangu imebarikiwa, tangaza maisha yangu imebarikiwa. Jitangazie Baraka. Sema nimebarikiwa, sema nitainuka, sema nitaendelea, sema nitafanikiwa, sema nimebarikiwa, sema biashara yangu imebarikiwa. Tangaza baraka juu ya watoto, tangaza baraka juu ya mume, tangaza baraka juu ya mke, tangaza baraka sasa. Yeyote yule ananisikia baada ya kukatana na nguvu za giza, inahitaji sasa utangaze baraka in the name of the Lord. Baada ya kuvunja na kukatana nguvu za kishetani, sasa katangaza baraka. Declare I'm blessed in the name of Jesus Christ. Declare nimebarikiwa, declare nimebarikiwa, declare watoto wangu wamebarikiwa, declare kazi ya mikono yangu imebarikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tangaza na useme ya kwamba kile kilishinda baba yangu hakitanishinda sasa katika jina la Yesu. Kile kilishinda watu wetu hakitanishinda sasa in the name of Jesus. Kile kilishinda watu wetu hakitanishinda in the name of Jesus Christ. Kile kililemea watu wetu hakitanilemea in the name of Jesus Christ. Kile kilikalia watu wangu hakitanikalia mimi katika jina la Yesu. I declare by power, I declare by the blood of Jesus. Kile ambacho kilizuia ndugu zangu na dada zangu wasiendelee, kile kilizuia wazazi wangu wasiinuke kwa maisha, I declare in the name of Jesus, hakitanizuia in the name of the Lord. Tangaza hizo baraka, tangaza baraka za Bwana, tangaza baraka za Bwana. Ajitangazie baraka. Hii ni wakati Jumapili ya familia. Tangaza baraka juu ya maisha yako. Hii ni Jumapili ya wewe mwenyewe kujiombea. Sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema nitabarikiwa. Hii mwaka nitabarikiwa, maishani nimebarikiwa. Tangaza baraka, sema kupitia kwa mikono yangu nitajenga nyumba, nitajengea wazazi kupitia kwa mikono yangu, ndugu zangu, dada zangu watasoma. In the name of Jesus Christ.
Bless your name, O Lord.
Oh, tangaza baraka, tangaza baraka, tangaza baraka.
Tunatangaza Jehova baraka zako kwenye maisha yetu, baraka zako Jehova.
Oh, tangaza baraka. Hii ni Jumapili ya kuombea familia, ni Jumapili ya maombi ya familia. In the name of the Lord. Tangaza watoto wangu watabarikiwa, tangaza makazi yangu imebarikiwa, tangaza kile ambacho watu wengine hawajaweza pata, nitaipata kwa jina la Yesu. Nitapata, nimebarikiwa. Natangaza washirika wa hii kanisa watabarikiwa Jehova. Wale wataingia hapa Bwana watabarikiwa na mali, watabarikiwa na mashamba, watabarikiwa na mijengo, watabarikiwa na kazi nzuri. Jehova, baraka zikafuate maisha yangu. Ninatangaza Baba, sitafuatwa na laana, nitafuatwa na baraka in the name of Jesus Christ. Sema mimi nitafuatwa na baraka, nitafuatwa na baraka, nitafuatwa na baraka, nitafuatwa na baraka. Tangazia watoto wako watafuatwa na baraka katika jina la Yesu. Tangaza watoto wako watasoma katika jina la Yesu. Ninasikia tu tuombe familia. Tangaza watoto wangu watafanikiwa, watoto wangu watahangaika, watoto wangu watateseka, watoto wangu wataombaomba, watoto wangu watakosa kazi, watoto wangu watahangaika. In the name of the Lord, ninatangaza baraka, baraka za Abrahamu zikafuate maisha yangu, baraka za Abrahamu zikafuate watoto wangu, baraka za Abrahamu zikafuate mke wangu, baraka ya kizazi ikanifuate Jehova katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu tangaza baraka. Oh, siwasikii ukisema tangaza baraka. Oh, katika hata watoto jitangazie umebarikiwa. Oh, wacha kunyamaza. Jitangazie baraka. Unajua kuna maneno ya maneno labda inakuzuia hata kwa masomo yako grade 6 unaweza pata kuna vitu vinakataa. Tangaza mimi nimebarikiwa, tangaza mimi nitasoma, tangaza pesa ya masomo itapatikana, wazazi wangu watakosa pesa ya kunipeleka shuleni, wazazi wangu watakosa pesa Ya kulipa karo yangu. Tangaza nimebarikiwa, tangaza hizo baraka na zinifuate sasa katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Jehova unanipea watu, nitafanya kazi na wao. Jehova unanivutia wateja. Tangazia mikono yako. Hebu kila moja panua mikono, sema hii mikono imebarikiwa. Sema mikono yangu imebarikiwa. Sema mikono yangu imebarikiwa. Sema mikono yangu imebarikiwa. Angalia hiyo mikono, tangazia mikono. Nyinyi mikono mmebarikiwa katika jina la Yesu. Tangaza hiyo mikono yako itashika milioni 1. Tangaza hiyo mikono yako, chochote kile utafanya kitafanikiwa. Tangazia mikono yako, biashara yoyote utaanza itaendelea. Tangaza hiyo mikono yako, kazi ambayo utapewa utalipwa katika jina la Yesu, maana ni wiki ya kubarikiwa, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki ili ukainue familia yenyu. Mungu atakubariki ili ukainue watoto wenyu. Mungu atakubariki ili ndugu zako na dada zako wakapanuliwe maisha. Mungu atakubariki watu wenyu waishi vizuri. Tangaza na useme, Bwana, weka mali kwa hii mikono kwa sababu ya familia yetu. Weka mali kwa hii mkono kwa sababu ya watoto wangu. Bwana, weka pesa kwa hii mkono kwa sababu ya watu wangu. Bwana, wasilale njaa. Bwana, hii mikono nimeweka mbele zako. Bwana, weka kitu, weka baraka kwa hii mikono Jehova, watoto wangu wasiombeombe. Weka baraka kwa hii mikono, watoto wangu waende university. Weka baraka kwa hii mikono, watoto wangu wafanikiwe katika jina la Yesu. Bwana, ninatangazia kazi ambayo utanipea Jehova itakuwa baraka, utanibariki na kazi. Roho ya kuharibu makazi, roho ya kunyang'anya watu baraka ya mikono, ninakatana nazo katika jina la Yesu. Tangaza na useme, sitanyang'anywa kazi ya mikono. Kile Bwana amenipea, ujuzi Bwana amenipea, itanifaidi maishani katika jina la Yesu. Yaweza kuwa hujasoma, yaweza kuwa una certificate, lakini tangaza na useme, Bwana, kile ambacho umenipea kitainua maisha yangu. Ujuzi ambayo umenipea, uelevu ambayo umenipa, kibali ambayo umenipa itainua maisha yangu katika jina la Yesu. Hata kama ni kupika sukuma, hata kama ni kupika mandazi, hata kama ni kukatakata mboga, Jehova, kile utanipea ninatangaza Jehova kitainua maisha yangu. Hata kama ni kwenda kutafuta kibarua ya kufua Bwana, ile kibarua Jehova utaweka kwa hii mikono, itainua maisha yangu, itatengeza njia, itanipeleka mbali katika jina la Yesu. Bwana, kile nimesoma nikaweka kwa kichwa changu, ile masomo umenipea kuanzia standard 1 Baba, nimeingia university, kila certificate niliyo nayo Bwana ambao umenipa Baba, ninatangaza siku ya leo kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya dada na ndugu zangu, Jehova, ninatangaza wacha hizo certificate Bwana zikafanyike baraka, wacha hizo certificate Bwana zikafungue milango, wacha hizo certificate Bwana ikaniingize mahali kwa sababu ya watoto wangu katika jina la Yesu, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya kazi ya nyumba yako, kwa sababu ya familia ya kanisa ya kwa Ruben Bwana, achilia baraka, achilia baraka in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Unajua nataka tuombe tusema, Bwana nibariki kwa sababu ya watoto wako. Oh Bwana nibariki kwa sababu ya jamii yetu. Oh Bwana nibariki kwa sababu ya wazazi wangu. Oh Bwana nibariki kwa sababu ya ndugu zangu. Jehova, natamani mtoto mmoja asome kwa sababu yangu. Bwana ninatamani kijana mmoja aende university. Jehova niwasaidie, niwatoe kwa mashida Bwana. Kuna watu wengi wengine wako Geshagi, maisha yao inateseka. Ambia Baba, kwa sababu ya wale ambao wako nyuma yangu Bwana, Ukanibariki katika jina la Yesu, maana ninaamini ya kwamba hii ni wiki ya kuombea jamii, na ninaomba familia yako kupitia kwako mazuri yakatendeke. Tangaza leo, kupitia kwangu Bwana wazazi wangu watalia, kupitia kwangu Bwana wazazi wangu watateseka, kupitia kwangu Bwana wazazi wangu watararukiwa, kupitia kwangu Jehova wazazi wangu watalala baridi, kupitia kwangu Jehova wazazi wangu wataaibika, kupitia kwangu Jehova unaondoa aibu ya familia. Jehova, kupitia kwangu ondoa aibu ya mji wetu Baba, kupitia kwangu ondoa kilio Jehova imeshika boma yetu, kupitia kwangu Jehova ondoa kila aibu, dada zangu wanaaibika kupitia kwangu Jehova, ondoa huzuni Jehova ndani ya familia yetu kupitia kwangu Jehova, ondoa magonjwa katika jina la Yesu. Bwana, watoto wangu waendelee, wasipate maisha magumu. Bwana nibariki, niwe baraka kwa watoto wangu. Haleluya! Oh, Mungu ni mwema. Asanti Bwana. Oh, Jehova ni mwema. Oh, enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asanti. Asanti Bwana, unanibariki. Asanti Bwana, unanibadilishia maisha. Oh Jehova, nibadilishie maisha. Ah, Bwana nibadilishie maisha. Ah, Bwana niondoe kwa mahangaiko Jehova. Ah, Baba nitoe kwa aibu Jehova. Ah, Mungu ni kilio changu Baba. Kitu kizuri kuingia kwa boma yetu Baba. Ah, Jehova, kitu cha kuonekana kiingie kwa boma yetu. Ah, Jehova, nifanye milionea wa kwanza kwa familia yetu. Ah, Baba, nifanye wa kwanza kununua gari kwa boma yetu. Ah, Bwana, nifanye wa kwanza kuleta digirii kwa boma yetu. Ah, hata kama ni mtoto ambia Bwana, nifanye niwe wa kwanza Jehova kuingia mahali ambapo wazazi wangu hawakuingia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Father, we thank you for our families. Thank you because this Sunday we are dedicating it for the purpose of our family. Baba, tumeanza na kuombea familia. Oh Jehova, ni tazamio langu, ni maombi yangu Jehova, kwa sababu ya washirika hawa ambao wamefika na wengine watajiunga nasi miaka zijazo. Wacha hii familia, wacha hii kanisa ikajae na watu ambao watabeba familia kwa boma zao, familia kwa kazi zao, familia kule wameolewa na kule wameoa. Baba, ninatangaza familia za hii kanisa zimebarikiwa. Natangaza amani kwa boma, natangaza amani kwa familia, natangaza maelewano ndani ya boma katika jina la Yesu. Baba, yeyote yule aliye na familia atakuja kwa hii kanisa wakati kuna migogoro ndani ya ndoa yake, Bwana leta suluhisho. Wale ambao wako na watoto Baba hawajui vile watasoma Baba, ninawaombea Mfalme, watoto wao watasoma. Hakuna mzazi atakuwa na mtoto kwa hii kanisa na mtoto wake akose kufika mahali Bwana umekusudia kwa sababu ya school fees. Bwana unashusha baraka katika jina la Yesu. Na Bwana, kama mzazi, kama kiongozi, kama mchungaji wa hii kanisa, nanena baraka kwa watoto wa kanisa hii, nanena baraka kwa watoto wa familia hii. Baba, kuna wengine Jehova walinenewa laana, kuna wengine Bwana walinenewa mambo mabaya, lakini mfalme wa ajabu, ninasimama kwa madhabahu haya, mtoto yoyote ameakilishwa mahala hapa, ninatangaza baraka za kifalme, natangaza baraka za kiroho, natangaza baraka za familia katika jina la Yesu. Bwana, hao watoto watainuka, hao watoto watasoma, hao watoto watabarikiwa katika jina la Yesu. Na kila mzazi ambaye amehusika na hapa Bwana, naomba hawatakosa ya kulea watoto wao, ya kufundisha watoto wao katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Unaweza keti kidogo katika jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Salimia mwenzako, mwambie wewe ni familia yako.
Mwambie wewe ni familia yangu. Mwambie mimi ninakupenda. Mwambie Jumapili ya leo ni Jumapili ya familia. Bwana asifiwe. Sema is a family Sunday. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. So I want us to focus on the family, na mahubiri, mafundisho yetu yote italengea familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliniweka hii mzigo moyoni mwangu, akaniambia James, kila